Bana, nipo na mzee wa Kombolela, au sio bwana?
No.
Moja kati ya tambala ambayo linasumbua sana sasa hivi kwenye TV. Mimi napenda sana tamthilia na naamini wengi wenu pia mnapenda tamthilia. Nimekutana na mwanangu Cholo, au sio? Mimi nataka kujua kwanza, Cholo ni balozi wa ghetto?
Ah, hasa mimi tena ukiniangalia unanionaje? Mimi mgeto geto kabisa.
Bana, mimi nataka story ngumu ya ghetto.
Ah,
Yaani nataka moment yako ngumu ya ghetto.
moment ziko nyingi hapa, mimi natamani ningekuwa na muda ni hadithi hata 10.
Nipe ambao unaamini hiyo ni konki.
Ile konki ile, unajua kuna wale Wanyamwezi wale wageto wale Wanyamwezi, yani kama vile wanapenda Unyamwezi, kitu chake chake, cha mwenzie chake, cha yule chake.
Chake.
Ye mshikaji anasubiria ukivue tu, hata kama kina uchafu kiasi gani.
Anavaa. Afui anavaa.
Kuna wale hawafui, alafu kuna wale yani anasubiria kitu chako kiwe kichafu, anakihesabia siku, day 1, day 2, hiki basi leo havae, nakichukua mwanangu faster tu. Mimi ndo zilikuwa zangu hizo.
Kauka nkuvae.
Na kama mimi si unajua kwa kigeto geto, alafu nilikuwa namshukuru Mungu nilivyokuwa nakaa, kuna muda sasa nikawafaza geto. Vitu sina. Mimi namiliki geto tu ninavyokuambia. Hatari hiyo baba yake. Oh, usivue nacho. Sema kuna story moja hiyo. Hiyo ndo siwezi kuisahau hiyo mwanangu, Samia wa ukae. Unajua ile mambo ya kigeto geto kama hivyo mwanangu, kila siku ananiambia acha si nini, nikamwambia mwanangu wewe si mwanangu, tunaishi wote si nini, kwani kushare vitu kama hivi inakuaje? Mbona kawaida? Hata tunaishiji kama hivi, mbona sio kweli?
Mbona fresh?
Akala kwa mwanangu sasa tunaishi wote, kwa kushare vitu kama hivi fresh. Nikamwambia fresh sikiwana washikaji. Kumbe nilivyomwambia vile mwana ile akaona sisi familia, akaigeuza upande wa pili. Mimi nimetoka nini kama kawaida, siku nimevaa kitu chake, kaniangalia kaona kaminya. Bwana narudi namkuta yuko na mama mtu geto.
Geto lako la kwanza unakumbuka ulilipa shilingi ngapi?
Geto langu la kwanza nililipa 30,000 nakumbuka.
30,000. Mitaa gani?
Hiyo ilikuwa Yombo hiyo.
Yombo Dovya Vituka.
Yombo Vituka. Mimi unajua nimezaliwa Yombo, mtoto wa Yombo.
Ndio.
Nakumbuka geto la kwanza nimelipa 30,000. Geto la pili ilikuwa Kinondoni pale kwa na mwanangu ile namna gani, tukawa tumechanga tukawa tunalipa geto 50,000 kwa mwezi.
50,000. Kitu gani unakumbuka cha bei mbaya ulinunuaga geto?
Kitu changu cha bei mbaya ambacho nilinunuaga geto, da, anavyoniambia hivyo. Pale geto pale ile tiles ya chini ile mimi nilikuwa sipapendi, ile simenti yake ilikuwa inanicholesha sakafu ile.
Sakafu ile.
Sasa nikasema baridi ngoja nijichange, nikaforce nikanunua zulia. Kumbe lile geto chini linavuja maji, afu nilikuwa nakaa na mwanangu. Da, bwana kwanza nimerudi nikasema kwanza mara ya kwanza maji yalikuwa yanatoka taratibu taratibu. Nimerudi nikaona nasema mbona hivi?
Mbona hivi?
Nikasema kwanza nikalaumu sana, nikasema hivi usabe na matatizo gani? Mbona kama hivi vitu ajali? Nilaumu sana mwanangu mchafu kishenzi yani unajua. Bwana nikarudi tena nimekaa nimetoka siku tumelala usiku bwana, naamka nashusha hivi miguu chini.
Chapa chapa.
Nakuta chapa chapa afu lile zulia langu yani da. Bwana noma sana mwanangu, afu nikalianika liko yani kipindi kile ndo mvua zikawa kama sasa zimetumwa.
Alikauki.
Alikauki mara likalimeoza da bwana zulia langu likapoteaga mwanangu.
Bwana, huyu ni Cholo Kobisi wa Ukae.
Bwana noma sana.
Huyu na mimi ni wa nyumbani kabisa, au sio? Bana, balozi wa ghetto, nimepata story yake ya ghetto.
Watu habari.
One love wanangu.
Noma sana. One love, nakubali.
Oi.